Langu ni Cynthia Bavo na mimi ni mkurugenzi mkuu wa taasisi ya Ruge Mutahaba Foundation. Hii taasisi ilianzishwa kumwenzi marehemu Ruge Mutahaba na kazi alizokuwa anafanya kukwamua vijana kiuchumi. Huu ni mwaka wa 4 tangia marehemu Ruge Mutahaba alifariki, na tuliona kama taasisi ni vyema kukutanisha wadau tofauti ambao wanajihusisha na mambo ya vijana na uchumi kuweza kuongelea zaidi kuhusu mambo haya. Lakini pia kwa sababu ni kazi, kwa sababu Ruge alikuwa anasimamia sana mambo ya vijana, tuliona ni vyema tujikite kuongelea zaidi jinsi gani tunaweza kusaidia vijana kujikwamua kiuchumi. Lakini pia sisi kama taasisi ambazo sio za serikali lakini na taasisi nyingine tofauti, ni jinsi gani tunaweza tukaangalia ili hii shida ya vijana kutokupata kazi na kuitatua pamoja.
Mimi naitwa John Ulanga, ni mjumbe wa bodi ya wadhamini ya Ruge Mutahaba Foundation. Na naongea kwa niaba ya mwenyekiti. Bahati mbaya mwenyekiti wa bodi Profesa Rwekaza Mukandala ameshindwa kuwepo asubuhi ya leo. Kama ambavyo amesema mtendaji mkuu Cynthia, leo tumekutana kwanza ni kuadhimisha miaka 4 toka ambapo mwenzetu Ruge amefariki, lakini tumekutana kama Ruge Mutahaba Foundation ambayo imeanzishwa, nafikiri usajili rasmi ulitokea kama mwaka mmoja na nusu uliopita, na katika kipindi cha mwaka mmoja na nusu uliopita tumekuwa katika, unajua unapoanzisha taasisi kuna taratibu nyingi za kuset up ofisi, kufanya na kwa kweli kwa leo ndio kikao cha kwanza cha mtendaji mkuu ambaye sasa tumempata, ndio atakuwa ndio engine ya uendeshaji, ambaye tunamshukuru kukubali kuwa mtendaji mkuu wetu. Na sababu kubwa ya kukutana leo pamoja na kuadhimisha miaka 4 toka amefariki kwa Ruge, lakini ni kikao cha kuweka mawazo pamoja. Tumewaalika wadau mbalimbali na kusema kama ambavyo mnakumbuka, Ruge alijikita sana kwenye kutumia muda wake pamoja na mambo mengine katika vyombo vya habari, lakini kutumia muda wake katika kutatua au kuchangia mchango wake katika kutatua swala la ajira ya vijana. Nakumbuka yale matamasha ya fursa, kwa anajaribu kuangalia ubunifu katika sekta ya muziki, ubunifu katika sekta mbalimbali ili kumwezesha kijana ajiajiri na kumwezesha kijana, hasa kijana ambaye yuko kwenye sekta isiyo rasmi. Na mtakumbuka katika yale matamasha, kwa mfano huo wa matamasha ya fursa, au kwa mfano mnafahamu ile kikundi cha THT, Tanzania House of Talents, ambayo ilikuwa inakuza sana vipaji vya kwenye muziki. Vyote ni kujaribu kuhakikisha kwamba anatoa mchango katika kupunguza ukosefu wa ajira kwa vijana. Kwa leo tunakutana kusema okay, tulikuwa tuna fursa na tungependa kuiendeleza, THT inaendelea, lakini tufanye nini kama Ruge Mutahaba Foundation? Tunatumia muda wa leo kusikiliza zaidi kutoka kwa wadau mbalimbali, nini zaidi tunaweza tukafanya. Kama ambavyo mnafahamu katika Tanzania karibu kila mwaka kuna vijana wapatao milioni 1 wanaingia kwenye soko la ajira, ambao wamemaliza shule mbalimbali wanaingia kwenye soko la ajira, na haiwezekani sekta rasmi ikawachukua wote hawa milioni 1. Na ukweli ni kwamba asilimia kubwa ya vijana au asilimia kubwa ya ajira zinatolewa ama na sekta zisizo rasmi au sekta ndogo ndogo, yani viwanda au makampuni madogo madogo, micro small and medium enterprises. Lakini haya makampuni madogo madogo au sekta isiyo rasmi ni kwa kiasi kubwa zinaundwa na ubunifu wa vijana wenyewe, zinaundwa na fursa ambazo zinapatikana, zinaundwa na mazingira bora, zinaundwa na uwezo wa kiujuzi waliokuwa nao. Kama mnakumbuka juzi Mheshimiwa Rais alipokuwa anazungumza kuhusu, nafikiri alikuwa anaongea na wanafunzi wa viongozi wa wanafunzi wa vyuo vikuu, alizungumzia pia swala zima la kuangalia mitaala yetu ili iweze kumwezesha kijana ajiajiri kuliko kutegemea ajira ya kuajiriwa. Kwa hiyo kikao cha leo ni zaidi ya kutusaidia sisi kama foundation kupanga mikakati yetu ya kusema tufanye nini. Tunajua tunaendelea kufanya fursa, tunajua tutakuwa na Tanzania House of, I mean, THT inaendelea, tunajua tutakuwa na midahalo mbalimbali, lakini nini zaidi tufanye? Kwa mfano kwenye eneo la kidijitali, tunafahamu kwamba siku hizi ulimwengu wa kidijitali ni ulimwengu ambao unatoa ajira nyingi sana kwa vijana. Je, nini zaidi ambacho Tanzania House of Talents inaweza kufanya? Kwenye eneo la makampuni yanayochepuka au makampuni yanayoanza yanaitwa startups, Ukiangalia dhana nzima ya startups ni dhana ambayo inaangalia wabunifu wadogo wadogo katika eneo la teknolojia, eneo la kibiashara. Kwa hiyo tutakaa nao leo na tuko na mtendaji mkuu wa Association of Startups kusema, je, ungependa tufanye nini kama Ruge Mutahaba Foundation, ambayo lengo letu ni kuwaweka wadau wote pamoja, kupanga mkakati na kutekeleza mikakati. Kwa hiyo kwa kikubwa ambacho tunategemea kukipata leo ni hicho, na itatusaidia sisi kutengeneza mpango kazi ambao mtendaji mkuu atautumia katika utekelezaji, na siku zinavyozidi kwenda mtaanza kuona zaidi utekelezaji wa shughuli mbalimbali za Ruge Mutahaba Foundation.
Kwenye mkutano huu tumealika watu tofauti, tumealika wadau ambao wametoka kwenye research think tanks, tumealika watu ambao wametoka kwenye academia, kwa hiyo vyuo vikuu, tumealika watu waliotoka kwenye taasisi ambazo sio za serikali, tumealika watu tofauti sana, watu kutoka private sector kama alivyoelezea Mr. Ulanga hapa. Pia kuna watu vijana Tanzania Startup Association wapo kwenye event yetu. Na kikubwa ni kwamba tuweze kujenga mikakati ambayo nitaisimamia huko mbeleni. Jinsi gani tunavyoona ni jinsi gani tunaona tutaendeleza kazi zetu kwenye mambo ya ajira na vijana. Sana sana tunataka kuwezesha vijana kupata urahisi kwenye utafutaji wa kazi na utafutaji wa fursa na biashara, na kutoa barriers ambazo zinawakwamisha kuweza kufikia hizi fursa na fursa tu sio tu za kujiajiri, maanake kuna watu kama mimi ambao tutakuwa employed na kuna watu ambao ni wafanya biashara naturally. Kwa hiyo ni kuangalia jinsi gani tofauti tunaweza tukasaidia vijana tofauti ambao wako kwenye miaka between 18 mpaka 25, jinsi gani tunaweza tukawasaidia waweze kuziona hizi fursa, waweze kuzi access hizi fursa, lakini pia waweze kujielewa wao walipo kama vijana na experience na qualifications walizonazo na zinawezeshaje kuweza kuzifuatilia hizi fursa. Kwa hiyo hicho ni kitu kimoja ambacho tutakisimamia zaidi. Zaidi ya hapo pia tutaangalia kwenye sekta rasmi na tutakuwa tunaangalia kwenye mfumo wa jinsi gani tunaweza tukatengeneza kazi zaidi. Maanake kama Mr. Ulanga alivyosema ni kwamba hamna kazi za kutosha. Kila mwaka vijana milioni wanaingia in the labor market, lakini nadhani kuna kazi 100,000 tu ambazo ziko available kwa vijana. Kwa hiyo kuna vijana 900,000 ambao wanaenda bila kazi, bila fursa, bila jinsi ya kujisimamia kiuchumi na kuweza kujikimu. Zaidi hapo pia tutaangalia informal sector, sekta ambazo sio rasmi, na vijana wengi ambao hawapati kazi wanaishia kwenye sekta hiyo, na jinsi gani ambayo tunaweza tukasaidia kutoka kwenye kutokuwa rasmi na kwenda kwenye kuwa rasmi. Kwa hiyo from informality to formality. Nadhani hivyo ni vitu vitatu ambavyo tutavisimamia.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET namba REG/ANE/029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji wa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphics and designs, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0766348652 au 0717816034. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.